Limetamatika hapa Azam Complex, Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Watu wamelalamikia sana tu Yanga goli lile moja la Mtibwa. Yaani maana yake Yanga mlitaka mumfunge Mtibwa hata asipate chochote. Ali mbele yangu ni shabiki maarufu wa klabu ya Yanga, Mwite Mashuka, mzee wa South Africa, ambaye naye anakwenda kuniambia kile alichokiona. Kwanza hongera kwa ushindi wa goli 4, lakini pili nataka uniambie goli lile alilopata Mtibwa moja, wewe nawe pia limekuumiza kama ambavyo wameumia watu wengine?
Yaani naweza nikaa nimeumia mimi kuliko wengine wote. Kwa sababu yani ukiangalia lile goli mchezaji wetu kachezewa faulo. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ina maana wachezaji wote wa Yanga wakajua kwamba filimbi inapigwa kwa ajili ya faulo ile, lakini refari akaacha. Ila lakini haina shida. Marefari tunaishi nao. Marefari hawa tunaishi nao, tutakutana tu Uswahilini. Sasa hivi ambayo tutakuwa kwamba kifanyike kwa marefari wa Bongo inabidi tuwe kama wa Uturuki.
Unataka kuniambia kwamba shabiki refa wa Uturuki aliyepigwa, alivamiwa na kiongozi wa timu alikuwa anachezesha, unataka kuniambia Yanga na mtaka muishi hivyo na marefari wa Dar es Salaam wa Tanzania?
Yani kwa ndo kwa mambo kama haya, kwa sababu yule refari kwamba kashaongeza dakika 2. Alafu dakika 2 zimeisha, watu mpaka wakafunga goli ndo wakamaliza mpira. Sasa si bora apigwe? Yaani wale walifanya sahihi kabisa. Sasa marefari hawaigi kwamba wenzetu wanafanyiwa hivi na sisi tunatakiwa tufanyeje. Ila kama wanakuja kwa maelekezo, waje kwa maelekezo mazuri. Ila sasa hivi mimi naambia wana Yanga tuna vita vikali sana. Yaani maadui ni wengi ambao tunapambana nao. Kwa sababu Mtibwa angekuwa anacheza kama alivyocheza leo, asingekuwa na pointi 5 mpaka leo. Yaani Mtibwa wa leo niliyemuona angekuwa hata nafasi ya ana amekosa kosa sana nafasi ya 6 au ya 7. Lakini mtu ambao kwamba ana pointi 5, kashinda moja, kasale 2, zote kapigwa katika mechi 14. Leo anacheza mpira, I say, ule sometime marefari wetu wanazingua, ila poa tu.
Kwa washindani ni maadui wa Yanga ni wengi sana.
Sisi tuna maadui wengi sana. Na isipokuwa kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya faulo zilikuwa zinafanyika, afu yani muamuzi hachukui maamuzi yoyote. Yani hafanyi kitu chochote, lakini mchezaji wa Yanga yani akicheza faulo kidogo, yani kwanza mtu akijiangukia tayari anapiga filimbi faulo. Kwa sababu ukiangalia kwamba Nondo kacheza faulo moja, afu hiyo hiyo moja kampa na kadi. Yani Nondo kacheza faulo hii, lakini hiyo hiyo moja kampa hadi na kadi. Kwa hiyo ina maana sasa kama wanakuja kwa maelekezo, waje kwa maelekezo mazuri.
Nataka kuniambie wachezaji wa leo, kikosi cha Yanga leo mmebadilisha baadhi ya maeneo, Gamondi kafanya kidogo rotation, wanasema watu wataalamu huko. Nataka kuniambie leo Duka Pe na namna unavyomtazama Makudubela. Makudubela kafunga goli ambalo linasemekana ni goli bora la leo kama sio la Musonda. Nataka kuniambie kiwango chake, anastahili kuachwa Januari au anatakiwa kubaki au anatakiwa kuanza kikosi cha kwanza cha Gamondi?
Kwanza lile goli la Skudu, yani kama wale wa kubeti, wale wenye michezo za kubeti kama wameliona vizuri, inabidi waliweke kwenye kinyang'anyo, yani waliweke liwe linashindaniwa kwenye kinyang'anyo cha kuchukua watu kuchukua pesa zao. Yani lile goli la Skudu, wale wa kubeti wale, yani walichukua lile goli wakalitumbukize pale kwamba ili goli likipita hivi unaweza ukala hela, kwa sababu ni goli la kiwango, kwamba hakuna mtu aliyetegemea kama Skudu atapiga mpira vile. Yule ukiambiwa kwamba mchezaji wa viwango vya hali ya juu ndo mtu kama yule. Yani hafananishwi na mtu mwingine yote. Ndo sasa ujue kwamba kocha anapokana wachezaji kwenye kambi yake, anajua sasa hii mechi ampange nani amwache nani. Sisi Yanga tuna wachezaji wengi na wote wana vipaji. Ukiangalia leo tumemtambulisha mchezaji ambao kuna wengine walikosa 300,000 ya kwenda kumchukua mchezaji.
Hapo hapo Simba na Yanga wamehusishwa kwa mchezaji Sheikhan. Huwa ananiambia mchezaji yule mlemtambulisha leo, kijana mdogo kutoka visiwani Zanzibar ambaye Arafat alimfuata na ndege binafsi. Simba walishindwa kuweka 300,000 tu amchukue.
Yani 300,000 imewashinda. So kusema so utani. Wameshindwa laki hizi, 300,000 imewashinda, ndo maana kwamba wamemkosa yule mchezaji. Yani alivyokuwa anataka try again, alikuwa anataka kwamba mchezaji afatwe na ndege, lakini mtu aliyeachiwa jukumu, kwa sababu try again hayupo, mtu aliyeachiwa jukumu, kuna mchezaji ameenda kumtafuta huko baada ya kusajili Misondo, alafu na kumleta nani angaliwe kiwango chake kama bado kipo, nani Shibobo. Shibobo naye ameletwa ili angaliwe kiwango chake kama kipo. Kuna tena mchezaji mwingine walimwachaga zamani Emmanuel Okwi, naye kamfuata huko ili waje waangalie, kwa sababu sasa hivi wale wa kuungaunga bado wanaungaunga. Yani ndio maana kwamba mchezaji aliyefeli wanamrudisha. Wamesajili Misondo, wamemsajili nani, kwa sasa yule aliachiwa jukumu la kumfuata yule akaona kwa nini nasafiri na ndege wakati boti zipo? Kwa akachukua ile hela.
Akaenda pale Azam kwenye boti za Azam, akafika pale kalipia. Sasa alivyolipia pale, alivyopanda kwenye boti, network sikakata kwenye maji, huwa haipatikaniki. Kwa sasa mchezaji napiga, je, anafika saa ngapi jamaa, mbona mpaka sasa hivi hajafika? Jue Zanzibar na Tanzania, hapa Tanzania bara na Zanzibar kwa ndege ni dakika kama 15, lakini mpaka imepita lisaa zima hajamuona mtu. Sasa mpaka ukashuke kule tena uchukue usafiri mwingine uende kule. Akaona sasa kama anachelewesha. Alafu hata alivyopiga tu simu, nasikia kwamba kuna moja mbili tatu. Bwana, alafu hata akasema ya nini? Ndege la mama unalijua? Linalobeba mashabo yani abiria 300 na ngapi? Lile pale Alafata akalisema kwamba ili Bombardier ndio yani bomba ndio imeenda kumchukua yule pale.
Bombardier imeenda kumchukua Shekani.
Akasema kwamba shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Akasema kwamba napanda peke yangu na rubani tu peke yake, wahudumu hata bakini, tunarudi sasa hivi.
Akaja Dar es Salaam akasaini akaondoka.
Yule imemalizikia shughuli kule kule. Yani huko amekuja, yani kule ndo katoka ndo amekuja Yanga.
Ile arudi tena Zanzibar yule.
Yani yule arudi tena. Yani shughuli imeishia kule, anakuja huku tayari kashakamilisha kila kitu, na ndio maana kavalishwa jezi, tumetambulishwa hapa.
Sasa yule alipewa laki tatu, yule ambaye kala 300,000 ya mchezaji yule huko Simba hali yake ikoje?
Sasa yule aliyepewa 300,000 baada ya kufika kule kuona sasa naye sasa kufika kule akasema mbona mchezaji kashaenda Dar es Salaam. Sasa Ken Desam amekuja kuchukuliwa na mtu hapa. Kwa sababu ameona nachelewa. Na ndio maana ukimwangalia wakala wake kaongea akasema kwamba alikuwa kashamalizana na Simba kila kitu. Yaani ilikuwa imebaki tu kuja kumchukua na kwenda kumtambulisha basi, lakini kwamba wamechelewa.
Na ambao ndo Faisali mpya yule.
Ambao ndo Faisali mpya, ambao sasa zile sifa za Faisali ambazo tulikuwa tunampa Faisali beauty beauty zinahamia kwake.
Bwana, naomba nikuache.
Ila leo hii hapa nakwambia kwamba kitu kingine, leo tumekula miwa, tumebakiza mbegu, tunaenda kuzimalizia Mtibwa. Alafu na kwamba kitu kingine nawaambia wana Simba wajue kwamba mtoto lake andazi chapati hawezi kuimaliza.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.